Imenyooka hivi. Nikwambie watoto wanatoka wamefunga mkono hivi. Maana yake ufunuo, wanasema kwamba kiufunuo ni kwamba Mungu amewekeza vitu kwa kila mtu. Sasa wewe ndio unatakiwa unapokuja duniani ujue kwamba Mungu amewekeza vitu kwako. Sasa Bwana avifunue ili utende kazi ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtoto, muulize mwanamke yoyote, mtoto amezaliwa ametoka amenyoosha mikono hivi. Watoto wote wanatokaga wamekunja ngumi hivi. Yaani ni hazina umepewa na Mungu. Kila mtu amepewa kitu. Acha kukaa kizembezembe kwenye kazi ya Mungu. Acha kukaa kizembezembe kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno, mtafakari huyu Mungu. Tafuta ufalme wa Mungu kwa bidii. Hizi ndizo nyakati za mwisho na zimetabiriwa na sasa zinaonekana. Kuna kitu gani kimebaki? Kila kitu kimeshaanza kujionyesha. Kila kitu kimeshaanza kujionyesha. Yaani yote haya mnayoyafanya, yana mnayoyaona yote ni kwa mashoga, watu si wanauana wenyewe kwa wenyewe, sijui wanafanya nini. Kama Dar es Salaam ndio mji umeharibikiwa kabisa katika tathmini yote Tanzania. Watoto wa kiume wamekuwa mashoga ni wengi mno. Bwana Yesu asifiwe. Tujiulize kwa nini? Ni kwa ajili ya maisha magumu, kukosa kazi. Na wengi ukiwauliza sio kwamba hawajasoma, wamelelewa, wa mama yao walilala macho, wakawatunza, wakawakinga na hatari, wakakopa mikopo, wakawasomesha. Wamefika wanasema sasa watoto wao wanaweza wakaanza kuwa kuitwa baba au wajitegemee, alafu matokeo yake ni hayo. Alafu unalala unavuta blanketi, unakula ugali wako, unavuta blanketi, unanyamaza tu, mtu wa Mungu. Hujaona hata cha kuombea. Naongea na mtu hapa eh? Hujaona cha kuombea hapo. Nashindwa hata kuelewa kwamba tunafikia wakati mwingine tunakosa hata ya kuomba. Kwa nini? Hana tu pengine hata hapa kanisani pangekuwa kila kuna wakati unakuta watu wanatiririka, wanaomba, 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 kanisa hata kibaki hivi, kwa sababu kila ukiangalia unayaona magumu yamekuzingira. Yaani mambo yamekuzingira ya hayatoshi, hata huoni nafasi, huwezi hata kupumua hivi, huoni nafasi hata ya kusema unyamaze. Lakini leo watu wanakula ugali wanalala kabisa, tena wanalala na kukoroma, hawana habari, si waombaji, si wasoma neno, hawana habari kabisa. Huyu Mungu tutampataje sasa katika changamoto tunazopitia eh? Maana nimesema hivi, tunachozungumzia ni Mkristo mwenye imani. Imani ni ngao, ni kinga yako kwa yule mwovu, kwa adui. Sasa kama mama, baba, huna imani, huna kinga. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kuchezea maisha yako, kwa sababu akirusha mishale kule adui inakuingia tu. Si una imani?